Naam. Katika kipengele cha mada asubuhi ya leo, Tanzania iko katika harakati au maandalizi kuelekea uchaguzi mkuu Oktoba 25 mwaka huu, na tayari vyama 12 vimethibitisha kushiriki uchaguzi huo kwa kuchukua fomu za urais na ubunge na udiwani pia, kati ya vyama 22 ambavyo vimesajiliwa na Tume ya Taifa ya Uchaguzi. Tume ya Taifa ya Uchaguzi inatarajia kufanya uteuzi wa wagombea urais, ubunge na udiwani ifikapo Agasti 21. Itakuwa ni siku moja tu kabla dirisha la kampeni halijafunguliwa rasmi. Tunajadili leo nini nafasi na wajibu wa Tume ya Taifa ya Uchaguzi kuelekea uchaguzi huu mkuu. Na katika kurasa zetu za mitandao ya kijamii tumekuuliza mtazamaji wetu, ungependa tume ifanye nini ili kuwe na uchaguzi ulio huru na wa haki? Baadaye tutakusomea maoni yako. Studio tuko na Deogratias Nsanzugwanko, huyu ni afisa uchaguzi mwandamizi, karibu sana.
Asante sana.
Na pia Margaret Chambiri, afisa habari mwandamizi, karibuni. Naona wote ni waandamizi.
Asante sana.
Asante sana.
Karibuni sana katika Morning Trumpet. Naam, tunaelekea zoezi la uteuzi wa vyama, lakini kabla hatujafika huko, hebu tupate picha ya jumla kidogo juu ya vyama ambavyo tayari vimechukua fomu, na mnazungumzaje kama tume juu ya vyama ambavyo havishiriki katika mchakato huu, vinapoteza lolote? Nsanzugwanko.
Asante sana ndugu mtangazaji. Kwanza niweke sawa taarifa ya awali kwamba vyama vilivyochukua fomu za kugombea urais ni 13. Na tume haisajili vyama vya siasa. Vyama vya siasa kwa mujibu wa sheria ya vyama vya siasa vinasajiliwa na msajili wa vyama vya siasa. Kwa hiyo msajili wa vyama vya siasa ndiye hasa anayeshughulika sana na vyama vya siasa, lakini baada ya hivi vyama 13 kuchukua hizi fomu za urais, hivi vyama vingine vilivyobaki, vyama 9, inawezekana havishiriki kwenye kugombea urais, lakini vimeweka wagombea wa ubunge na udiwani. Yeah.
Na tunapozungumzia swala la uteuzi, Margaret, tunataka kumaanisha nini? Maanake kila mmoja sasa anajua chama kipi kitawakilishwa na nani katika nafasi ipi. Ninyi mnafanya nini tena kama tume?
Asante Faraja. Kwa kawaida chama baada ya kumteua mgombea pamoja na mwenza wake huwa wanakuja wanachukua fomu tume, kama unavyojua taratibu zilivyokwenda. Baada ya kuchukua fomu wamekwenda kutafuta wadhamini, sasa wanarudisha fomu zile tume. Wakirejesha zile fomu, tume inazipitia na kuzihakiki kama kweli wametimiza vile vigezo vinavyotakiwa kwa mujibu wa sheria ili kuwa wagombea. Baada ya kuzihakiki zile tume, sasa tume ndio inatangaza uteuzi rasmi kwamba bwana A na B labda ndio wameteuliwa kuwa wagombea wa chama fulani. Kwa hiyo hapo ndio tunaposema kwamba ni uteuzi, kwa maana ya kwamba ni mtu aliyeteuliwa, aliyepitishwa sasa na Tume ya Taifa ya Uchaguzi kuwa mgombea kwa chama husika, ambapo anakuwa tayari amekidhi vigezo vyote kwa mujibu wa taratibu na sheria zilizopo.
Bwana Deogratias Nsanzugwanko, kuna kitu ambacho tume inaweza ikafanya kutengua uteuzi ambao tayari umefanywa na vyama? Na
Sina kumbukumbu nzuri kuhusu uchaguzi mkuu wa mwaka 2010. Nafikiri kuna vyama viwili hivi ambavyo vilishindwa kuteuliwa wagombea wao kwa sababu ya kutokukidhi yale matakwa ya kisheria, kwa maana vilikuwa havijafikisha ile idadi ya wadhamini ambao wanapaswa kumdhamini mgombea urais. Lakini ninachokumbuka zaidi ni kuhusu mgombea ubunge wa jimbo la Nyamagana, Bwana Ezekia Wenje. Yeye kule alitenguliwa akionekana aliwekewa pingamizi kwamba si raia wa Tanzania, kwamba hakizi vigezo vya kuteuliwa kuwa mbunge. Lakini rufaa ile ilipoletwa tume walitengua na wakamrudisha kuwa ni mgombea halali, na baadaye huyu bwana nafikiri alishinda huyu kwenye uchaguzi ule kwenye jimbo la Nyamagana.
Ili mtu aweze kumdhamini mgombea, anatakiwa kufanya nini?
Ndio, Ili mtu aweze kumdhamini mgombea, sharti la kwanza kabisa Ni awe amejiandikisha kuwa mpiga kura kwenye mkoa, jimbo au kata husika. Kwa hiyo akishakuwa ni mpiga kura aliyeandikishwa katika daftari la kudumu la wapiga kura, basi anakidhi vigezo vya kumdhamini mgombea. Yeah.
Kwa hiyo mgombea ndiye anamtafuta kwamba njoo nidhamini, au yeye anajitoa kwamba nakuja kukudhamini?
Hapana, ni mgombea anatafuta wadhamini.
Aha.
Yeah.
Naam. Na katika mchakato huu wa kutafuta wadhamini, na ndio tuko katika hiyo hatua, fomu zikitarajiwa kurejeshwa lini umesema kwa mujibu wa ratiba?
Tarehe 21.
Tarehe 21 kurejea kwa maana ya kesho. Mgombea urais ili ateuliwe Margaret, kuna kitu gani cha ziada ambacho tunajiridhisha kama tume kwamba huyu ndiye ambaye sasa rasmi tunamteua kama tume? Kwa mfano wa tukio lililopita hivi karibuni kwamba tumeona chama kimoja kimekwenda pale katika tume, lakini aliyekwenda kuchukua hata siye mgombea. Mlilitazama vipi ukiunganisha na suala zima la sifa hizi za mnazoziangalia ninyi kama tume?
Hapa kuna mambo mawili Faraja. Kuna wakati wa kuchukua fomu na kuna wakati wa kurejesha fomu. Wakati wa kuchukua fomu, chama kinaweza kikamteua mwakilishi. Kinaweza kikamteua mwakilishi akaja kuchukua fomu. Sasa ile fomu ndio anazunguka nayo mikoani kutafuta wadhamini kwa maana ya rais, lakini pia kuna ngazi ya ubunge ambapo ni katika ngazi ya kata, ya jimbo.
Anayeonekana katika TV yetu ndiye aliyewakilisha ACT na hakuwa mgombea mwenyewe, si ndio unayemzungumzia?
Na ndio Kwa maana ya kwamba sheria iko kimya kwamba mtu anaweza kuwakilishwa akachukua fomu kama ambavyo ilionekana hapo. Lakini wakati wa kurejesha sasa zile fomu zinatakiwa kwanza zipate wadhamini. Kwa ngazi ya rais wanatakiwa wawe wadhamini wasiopungua 200
Kwa kila mkoa.
Kwa kila mkoa, sio?
kwa kila mkoa, na ni kwa mikoa walau 10 na katika hiyo mikoa iwepo angalau mikoa miwili ya Tanzania visiwani, kwa maana ya Zanzibar. Kwa hiyo sasa tunatarajia sasa hizo fomu zitakaporejeshwa, hao wagombea ambao waliteuliwa kwenye vyama vyao wahakikishe wamekidhi masharti hayo, yakiwa ni pamoja na kuweka dhamana. Kuna dhamana ambayo inatakiwa waweke ya fedha ambayo ni shilingi milioni 1.
Shilingi milioni 1.
Wanakuja na risiti kwamba wameweka ile dhamana. Alafu kuna swala pia la kiapo kutoka mahakamani kwamba yeye ndio aliyeteuliwa rasmi na amepitishwa, anakuja na hati ile ya kiapo.
Kia.
Ambayo tumeona pia jana baadhi ya wagombea wamekula kiapo, ndio hicho unachomaanisha?
Ndio hicho.
Kwa maana mgombea wa Chama cha Mapinduzi na Chadema akiwakilisha pia Ukawa.
Ndio.
Naam, kwa nini uteuzi huu unakuja dakika ya mwisho kabisa kuelekea kampeni kuanza, Bwana Deogratias? Kuna mtego fulani mnauweka?
Hapana. Kwanza tarehe ya uteuzi wa wagombea ni tarehe maalum ambayo inatangazwa na Tume ya Taifa ya Uchaguzi kisheria. Na sheria inatutaka kwamba baada ya kufanya uteuzi wa wagombea, siku inayofuata ndio siku inayoanza kampeni. Kwa hiyo tunapozungumza mchakato wa uchaguzi, hususan huwa tunazungumzia ni uteuzi wa wagombea, kampeni za uchaguzi, upigaji kura, kujumlisha kura na kutangaza matokeo. Kwa hiyo ni kitu ambacho kinatambulika kisheria.
Na ninyi baada ya kuwa mmemteua mtu anaweza akaibuka pale akasema bana mimi napinga, naweka zuio la haki, sio?
Baada ya tume kwanza katika uteuzi wa wagombea umegawanyika katika sehemu kuu tatu. Sehemu ya kwanza ni uteuzi wa wagombea urais, kwamba Tume ya Taifa ya Uchaguzi ikishakuteua Bwana Faraja kwamba tayari wewe ni mgombea wa chama X, hapo uamuzi wa tume ni wa mwisho.